Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kilo moja.
Kuna mtoto mmoja yule alosema jemedali bwana yetu wa Yanga yule cheupe cheupe, alimfananisha na Mzaramo, umeona? Kwa hiyo Luis Miquissone wana Simba umemuona, ndio yule, mbio, kasi, nguvu, kila kitu anacho. Umemuona leo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, wanasemaga ana spidi, leo spidi zimeongezeka kwa sababu kuna changamoto, kwa sababu kuna changamoto.
Na nimeona kuna kamkimbiza mtu
Lakini muangalie waliokuwa wanambeza Rwanda, ligi mbovu, Willy Essomba ONANA hey, sana sana, si walikuwa wanasema ligi ya Rwanda hamna yoyote, visengenya wana shida sana, lakini leo amewaonyesha kwamba yeye ni nani.
hivi walikuwa wanambeza visengenya hao.
Mchezaji yuko vizuri, lakini tulikuwa tunatafuta tape ile, akikaa kushoto, akitoka kulia, akipiga imenyoka, ndo tumempata. Umeona? Sasa ukiangalia kila mchezaji unamgusa, umemwangalia Kibu. Kibu leo ndo alikaa kama mtu wa mwisho pale kwenye utukufu, lakini alikuwa anashuka chini pia na anakwenda kasi, nguvu, vitu vingi.
Kuna mtu alikuwa anapishana Chama pale.
Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anafanya lile analotakiwa kufanya ili kugombea namba. Umeona?
Kuna mtu kama alikuwa hawaelewani hivi na Chama hapo.
Saido hapana, sio kuelewana.
Vinapishana.
Au hii timu iliyokuja sio mbaya, timu ni nzuri sana. Umewaona wanacheza tafu, lakini unawaona wanafanya marking za nguvu, wakipata mpira wanacheza mpira wa haraka. Tumejaribu kuwa press, kuwafata, walikuwa wasumbufu wasumbufu, baadaye wakaingia kwenye mfumo. Kujisemea ndugu yangu rais wa vitambi Juma Mkamba huyu hapa wakaingia kwenye mfumo, tukawa tunawasogeza wakapunguza kasi, lakini mpira ulikuwa mzuri. Aise, tumeenjoy wana Simba, tumeenjoy. Hamna mwana Simba leo aliotoka Kigoma, aliotoka sijui Mtwara, aliotoka Mbeya, Moshi haja enjoy, wote wameenjoy. Hata ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana kutoka Canada niko naye siku ya tano, usiku wa leo saa 7 anaondoka zake tena.
Kaja kwa Simba Day tu.
Aya, anaishi Oman, anaondoka zake Oman, kaja kwa ajili ya sio mmoja, sio mmoja.
Na wale mama waliosema wanaona kwenye TV.
Kuna Andrew mwingine, Andrew kutoka Uingereza alikuja, Francis Big Boss kutoka New Brunswick Mountain Town, Canada moja hiyo.
Mitaa hiyo.
Lakini ukikaa ukimwangalia Shehan Al Sagafu kutoka Sharjah naye alikuwepo. Kwa hiyo Simba hii ni kubwa, kila mtu umeona, kila mtu. Mr. Arvin Marekani alikuwepo kuja kuangalia kilele cha Simba Day. Simba Day inapokuja
Mama amesema na wale walikuwa wanaangalia kwenye TV. Mama, simsikia pale kwenye hotuba ya mama alikuwa anasema kuna wengine pia wapinzani wenu wanaangalia kwenye TV.
Wanaangalia jambo kuu zito hilo, mama kaliangalia jambo zito, ndio maana tunamsapoti mama. Mama, kuna baadhi ya wanasimba walianza, oh, mama kawapa ndege Yanga hivi na hivi, ndio anawekeza kwenye mpira.
Na kweli.
Kwa nini usimsapoti? Angalia anavyojitahidi kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo ina maana alivyovisema vimenyoka, lakini tunapokwenda sasa hivi Simba ni kufanya makubwa yale wasiotarajia watu, na timu yenye wakubwa ni timu yetu Simba. Kama unavyojua amefanya makubwa sana sana kwenye nchi hii. Kama unakumbuka Simba amemfunga Al Hilal, Al Ahly ya Misri, amemfunga Al Ahly, alienda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali, anafungwa na Bayern Munich akiwa na wachezaji wenye quality nzuri.
Mzuri kabisa.
Afrika hajafungwa. Golini Mohamed Al Chanawi, kulia huku Mohamed Hanai, kushoto Ali Maru, namba 4 Ashraf Pedo, sentafu Pedro Banun, namba 6 Alo Dieng, namba 7 Imrani Sobaf, namba 8 Ramadhani Sobi, namba 9 anacheza, alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Hamdi Feti.
Hatari hiyo.
Hamdi Feti namba 9, alafu Junior Agei anacheza namba 10, namba 11 anacheza Hussein Al-Shati. Hao wamekuja wamekufa hapa goli la Meddie Kagere.
Hatari hiyo.
Sasa huo ndo ukubwa wa Simba. Mtu anaenda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali anapigwa 2-0 na Bayern Munich, alafu anakuja anafungwa na wewe bwana, usifanye mchezo.
Kwa Mkapa anatota. Hebu wasimulie wale ambao walifanya vitamasha vyao kabla ya nyie.
Hao sisi hatuwezi kushindana nao kwa sababu wao ni watu dhaifu hali, ni watu wa chini kabisa. Walifanya tamasha lao kuchangishana nao wamepata hiyo hela, sasa wakaendelea na usajili. Kama unajua sisi tumekuja kumaliza usajili na wamekuja wanasimba kuangalia timu yao Itakayowakilisha.
Walikuwa wanatafuta hela ya nini tena?
Lakini wao walikuja hapa, umeona kulikuwa na watu wanadai madeni zao, kuna watu walikuwa bado wako Avic Town huko, uliwaona nadhani kina Bigirimana, lakini kina Mamadu nani yule beki la chani Dumbia, ulikuwa unawaona bado wanagalauka galauka, umeona. Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji kadra, kuna kina Dijuma Shabani umewaona, sijui alienda wapi huko TFF kwenda kudai haki zao. Kwa hiyo ilitakiwa wafanye wanachokifanya ili walipe madeni yao. Unajua sasa hivi wanaishi kwa swaumu, ndio maana unaona hata usajili wao walikuwa wanabeba, wanaenda kubeba beba tu huko mitaani, sio ile tabia wanayosemaga wanavunja mikataba, sio hivyo. Kwa hiyo wana Simba ni wakubwa, Simba tumefanya vizuri kabisa. Ni washukuru wana Simba wote, kina Jabu Hamisi Injinia, lakini Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, wote wamefanya vitu vikubwa, bila kumsahau bosi wangu Matondo Pharmacy.
Mwanao sana.
Matondo Pharmacy mwanangu sana, bila kumsahau. Leo sikumuona, nadhani kuna watu na network, lakini kivyovyote alikuwa amefika na familia yake yote ya Matondo.
Shukrani sana.
Asanteni sana.